Naam baba.
Sasa nimekuita hapa Jumatano.
Ndio.
Nataka unisikilize kwa makini sana. Kuna vitu vinaendelea wanaita mambo ya spiritual.
Spiritual.
Mambo ya spiritual. Juzi nimeota tumepika wali maharage hapa ndani.
Ndio.
Alafu kama vile kuna kama simba akaingia huku ndani akadokoa ule wali maharage, tukaamka asubuhi tukakuta amesafishwa milamba. Nikaja kugundua in a spiritual way hivi ni vita.
Vita.
Hivi ni vita Jumatano, tunataka tuingie kwenye maombi. Nikajua tu haya ni haya madeni naodaiwa. Yaani ni vita ya madeni.
Okay.
Ni mambo unakumbuka nilimkopa Disma 120,000 eh? Disma ananidai mpaka leo sasa nafikiri kuna michezo ameshaanza kunichezea. Ananiletea Simba. Sasa nataka uingie kwenye maombi tukomesha hayo madeni.
Sawa sawa. Na ni jambo jema umefanya kama familia sisi tukienda kuomba.
Unanielewa? Tukomesha hayo madeni. Tuombe, kuomba wanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. No matter kama tunadaiwa lakini tukiomba tunayakomesha madeni.
Lazima tuwakomeshe madeni.
Sasa basi hebu tuingie kwenye maombi mara moja.
Hadha. Bwana, wewe unatujua. Unamjua babangu. Namleta Disma mikononi mwangu. Namkamata, namkunja, namvuta, namweka mbele yangu, namsukuma mbele yako Baba. Tunaenda kumpiga na kumharibu, hawezi kutuingilia katika familia yetu. Tumepika wali na maharage, anakuja kudokoa. Yule sio simba bali ni Disma.
Oh yes.
Hakikisha Bwana, kama atakoswa na bodaboda basi apigwe na gari, akikoswa na gari apigwe na malaria, akikosa na malaria apigwe na mvua, akikoswa na mvua apigwe.
Oh yes. Jumatano. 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 Jumatano nisikilize. Unaomba Disma, unaomba Disma apigwe na malaria. Unaomba Disma, unaomba unataka kumuua Disma amekosa nini? Atanikopesha tena siku nyingine, usimuue, yani unatakiwa unamuua. Hebu toka hapa. Unamuua unataka kumuua Disma. Disma ana shida gani? Nataka kumuua kabisa bana, hata kama mtu anatudai na Disma, ngoja nimpigie hapa na aliniambia nipite jioni nikapige mbili asi lakini. Disma, uko salama? Aise, nashukuru sana, tulikuwa tunakuombea hapa na familia actually. Tuna mzigo mzito sana juu yako. Tunakuombea, tunashukuru sana Mungu amekuendelea. Vipi malaria? Vipi ajali? Uko salama? Asi tunasikia. Nasikia roho ya Mungu ananishuhudia usipande sana bodaboda, zingatia dawa za mbu na nini. Nitapita hapo baadaye nitandike kidogo.